Karibu tena katika somo letu la leo. Leo nataka nikufundishe ni namna gani unaweza kuunganisha WhatsApp account yako kwenye kompyuta, kwenye PC yako. Twende pamoja, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii. Ukitaka kulink WhatsApp account yako kwenye PC yako au kompyuta yako, unachopaswa kufanya cha kwanza, utakuja kwenye WhatsApp. Hapa kwenye WhatsApp yako utafungua. Ukishaifungua itakuja namna hii, itakupeleka kwenye chats zako, itaonyesha watu ulio chat nao mara ya mwisho. So kwa haraka haraka wewe utakachokifanya, utakuja kwenye hizi doti tatu hapa, utaklik hapo kwenye hizi doti tatu. Kwa baada ya kuclick hapa, atakuletea new group, new broadcast, link devices, start message setting. Wewe utakapogusa ni hapa kwenye linked devices hapa. Utaklik hapa kwenye linked devices. Ukimaliza kuclick hapa, pakafunguka. Pakishafunguka watakuletea kitu kama hichi hapa, wanakuonesha link a device. Kama hujawahi kulink device yoyote, kwa mfano PC, desktop computer, unaweza ukalink hiyo device. Kwa hiyo utakachokifanya, utakuwa umewasha PC yako unayotaka kuilink na akaunti yako ya WhatsApp, ili uwe unatumia PC yako, yani kompyuta, kuingia kwenye WhatsApp, unaangalia status zako, unaangalia contacts zako kupitia PC. Utakuwa umeshaunganisha internet na PC yako, utaenda kwenye browser, utaenda kwenye application unayoitumia kuingia mtandaoni kwenye PC yako. Mimi application ninayotumia au browser, kwa lugha nyingine tunaweza tukasema browser, inaitwa Google Chrome. Google Chrome ndo hii hapa unavyoiona hapo kwenye PC yangu. Nitaifungua namna hiyo. Ikishafunguka, nitakachokifanya nita search WhatsApp web, then ni click hapo mwanzoni. Baada ya click hapo WhatsApp web, unaona kilichokuja ndo hichi hapa. Umeletewa hii kitu hapa ili iskaniwe. Kumbuka pale kwenye WhatsApp yako ulikuwa umeangalia devices ambazo zimesetiwa, ukaonyeshwa kwamba hakuna device ambayo imesetiwa. Kwa hiyo ukaletewa kuskani kitu. Kwa hiyo utapaswa urudi tena kule kwenye WhatsApp yako ili uweze kuskani hii kitu. Kama unavyoona, utapaswa uscan hapa. Unaona? Kwa hiyo hapo utakuja uweke simu yako hapa ianze kuskani rasmi. Ikisha scan itarodi namna hiyo. Utaskani hivyo, utaona kuna changes zinajitokeza. Ikirodi tayari imemaliza kurodi. Kwa hiyo hii tayari iko active. Chrome Windows ndo mojawapo ambayo iko active kwenye utumiaji wa WhatsApp. Tusubiri hapo ifunguke. Imefunguka. Kwa hiyo unaona kabisa kwenye PC yangu hapa ninatumia WhatsApp kupitia PC yangu kama unavyoona. Hii ndo akaunti yangu ya WhatsApp, naweza kuifanyia chochote ninachotaka kama unavyoona. Ndo WhatsApp yangu Romi Silva Rumyoga, ndo WhatsApp yangu tayari nimeshai connect kwenye PC. Je, una scroll down unaangalia chats zako zote. Kwenye PC unakuwa WhatsApp, unakula maisha. Kama ukitaka kutoka utakuja uingie kama kawaida uweze kulog out. Ukiklik hapa kwenye hii mistari mitatu una log out. Au ukiingia hata huku kwenye simu yako, unakuja una click hapa una log out. Sawa sawa, una log out. Una log out. Ukiklik hapa unakuwa ume log out. Ukiklik hapa unakuwa ume log out.
Asante kwa kutazama video yetu. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Romi Silver Romi Yoga. Kumbuka utajifunza mambo mengi. Kuna mazoezi adimu Tanzania ambayo nayaonesha pia, utakuwa unazidi kuyakutana kwenye YouTube channel hii. Uangalie namna gani watu tunavyokunja viungo vya mwili. Asante, usisahau kusubscribe, kulike video yetu, ushare pia kwa rafiki yako, comment kama hujaelewa vizuri. Thank you, good day.
Yetu.